Na hii daraja nimekubaliana na waziri na nimekubaliana na contractor hapa ya kwamba hii daraja wiki 3 nataka hii daraja iwe imekamilika, lori ianze kupitia hapa juu, na tutengeneze ile barabara ya kwenda Mikindani, na pia tutengeneze ile barabara ya kwenda Jomvu Kuu hapa, tutoe msongamano wa magari kutoka sehemu hii yenu. Jomvu hoye! Jomvu hoye! Ndio nimeongea na huyu mjumbe wenu Bwana Fulangenge, mtu msumbufu sana, amenihangaisha na masimu pamoja na ma WhatsApp, akiniambia ya kwamba hapa kuna msongamano mkubwa wa magari. Ni nyinyi ndio mlimtuma anihangaishe na masimu? Sasa leo hiyo maneno bwana utasitisha kidogo, utasitisha kidogo, si ndio? Situmalize hii daraja. Mnajua barabara kutoka kule Mombasa kwa hii mpango tumejenga imefika hapa Jomvu. Ile imebaki deni yangu kwenu ni kusukuma kutoka hapa iende Mazeras, iende mpaka ifike Mariakani. Na mnajua hiyo kazi inaendelea. Ile barabara ingine ya kutoka Nyali pale kwenda Mtwapa saa hizi inaendelea. Ile daraja ya Mtwapa natengeneza. Vile vile mimi nataka niwaeleze ndugu zangu hata Mombasa, tumewapatia shilingi bilioni 4,700,000 ya mabarabara zenu ya Mombasa County, kwa sababu Mombasa is an important logistics hub and a major economic artery in the Republic of Kenya. Tumeshakubaliana. Tuko na mpango ya manyumba hapa inaendelea. Tuko na wauliza bwana, kama wangekuwa na akili si wangekuwa wametuambia ni nini mpango yao? Kumaanisha hawana akili. Sasa niwaulize, watu hawana mpango ya barabara, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya reli, hawana mpango ya kilimo, hawana mpango ya masomo, ati wanataka kuendesha taifa letu kuelekeza nyuma. Sisi tunawaambia tafuteni nchi ya wajinga, mwende muendeshe. Hii ya Kenya kuna watu wa akili wengi, hamuwezi kupata nafasi kuendesha nchi yetu kama hauna mpango yeyote. Ni kweli si kweli bwana? Mombasa hoye! Na ndio mnaona tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya mgawanyiko, ya chuki na kutengana. Ndio mnaona tuko na serikali ya broad based government ya kuunganisha Wakenya wote. Leo mnatuona tumesimama jukwaa moja. Hassan Joho yuko hapa, Abdul Swamad yuko hapa, Mvurya yuko hapa, Machele yuko hapa, Fulangenge yuko hapa. Sote tumesimama mahali pamoja. Munasema tuungane ama tutengane bwana? Munasema tuungane ama tutengane?
Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie wale ambao wako clueless, wako rudderless, wako mindless, wasikusumbue. Hapa ndani ya Mombasa una jike la simba Mama Zamzam Chimba Muhammad. Mimi natembea nikisema ni two term, two term. Mheshimiwa Rais.
Wale wanatuambia one term, sijui Kasongo, sijui must go, ni wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si ni nyinyi mtaamua? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Wale wapanganga na porojo si watatembea waende nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nauliza hapa Mombasa, mnasemaje? Tuzalishe chakula, tufukuze njaa, tuunganishe Kenya, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya ibadilike. Na mimi niko na imani Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo na umoja tutaibadilisha iwe ni nchi ambayo tutajivunia sisi zote. Mombasa, mimi nasema asante sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Mimi ndugu yenu nawapenda.